Sila alikuwa na umri wa chini ya wiki 3 wakati mama yake Nariman alipogundua kuwa hawezi kuinuka. Mama yake anasema aliamka asubuhi na kumwambia mume wake kuwa mtoto hajashtuka kwa muda. Alifunua uso wake na kukuta ana rangi ya bluu. Ameng'ata ulimi huku damu zikimtoka mdomoni. Alilazwa hospitalini ambapo daktari wa watoto alisema alikuwa na baridi kali na kusababisha baadhi ya viungo muhimu kutofanya kazi. Si mtoto Sila peke yake, huyu ni Inua Yahya al-Batran akiwa ameushikilia mwili wa mwanawe Jumaa al-Batran baada ya kufariki kwa baridi kwenye hema.
الساعة 3 الصبح قمت هيك بقول للمرأة مالك صاحي؟ بتقول لي الي ساعة بحاول اصحي في جمعه، جمعه مش راضي يصحى. وعلي بتقول لي علي ها تاني هي مش راضي يصحى. قمت اخبط في الولاد زي هيك، قلت له يا سخام البين ولاح. حملت عليه يا جمعه اللي مجمد لونه أبيض أبيض صار زي الثلج، عندكم شوفوه هيك ثلج مجمد هيك شكله واحدة. حملته وطلعت اجري فيه.
Wakazi wa hapa wanasema kwa sababu ya baridi na ukosefu wa mablanketi, mahema hayawafai katika hali hii, kwani ni sawa na kuishi mitaani. Idadi ya watoto waliofariki kutokana na baridi kali Gaza imefikia 6 ndani ya kipindi cha wiki 2 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya eneo hilo.